Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Mwalimu Hassan, mambo gani ambayo labda hujulisha huyu mtu ana wivu mkubwa sana, ukiachia haya ambayo umeyataja, inawezekana mimi nataka nijue, nisitake, sina utaalamu wa kujua aina gani, lakini kama ana wivu mkubwa uliopindukia,
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Jambo la kwanza manake ni dhana zilizopindukia.
okay,
Anakudhania vitu ambavyo wewe sivyo huna.
sivyo,
Pili, anakuwa ana makamandi mengi, amri nyingi ambazo amri nyingine unahisi hasa kwamba kwa amri hizi huyu kuna tatizo, kuna kitu ambacho tayari anacho.
kuna tatizo.
Jingine, mtu mwenye wivu sana anakuwa hasasa, sensitive, manake jambo dogo kwake yeye anakuwa kubwa. Mfano, mimi sasa hivi kanipikie chai mwangu, sasa hivi mimi nimechoka. Najua kuna watu akikwambia tu unakwenda
Sasa watu gani hao?
hana. Lakini mbali ya mistrust, manake kutomwamini mtu kwa jambo lolote, yeye anakuwa hakuamini kwa jambo lolote. Wakati mwingine mtu mwenye wivu unaweza ukamuona hujamkera, ukirudi tu safari unamwona mtu kishavimba mashavu tayari, eh?
Shanuna zamani.
Au wakati mwingine ushaga natoka sawa sawa, kila baada ya dakika 5 hujafika tu, uko wapi weze? Kwa mwanamke maskini anakuwa na tahadhari, au mwanamume vile vile hana.
Anakuwa hana amani,
Kwa hii simu lazima niwe nayo. Sasa apige moja, umechelewa kupokea.
hujapokea
Na wengine sasa wakikupigia simu uko busy, Ukirudi ananuna, haya kati ya mwenyewe vocha 2000 au sio?
shida.
Lakini sasa umetegemea umemtilia vocha dakika zote azungumze na wewe, ana ndugu jamaa marafiki, toka sasa hiyo uko busy, kazi kuzungumza na wanawake tu, na wanaume sawa. Sasa wakati mwingine kunakuwa hakuna kitu sasa haya yote ndugu zanguni tunayoyasikia haya ndiyo inayopelekea idadi kubwa ya watu kule mental sasa na kupata changamoto za afya ya akili.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.